Ngai nĩ mwega. The church minister na waumini wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina ni Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge ya huko Embakasi ya Kati. Embakasi ya Kati ni huko Kayole, Embakasi Central in Nairobi County. Wacha niseme leo ni siku ya furaha. Tumekuja Meru, sijawahi kuja kanisa Meru. Your Excellency hapa, yes. Amehakikisha nimefika kanisa Meru, na kwa sababu ni my friend, lazima ningemwa company tukikuja kwa kanisa, na nimefurahi. Kwaya wakati mlikuwa mnaimba, tulikuwa tu story hapa, vile mko warembo, vile mnaendelea kuimba vizuri, vile ai, ai, ai. Unajua hata tulikuwa najaribu kutafuta kuna ka style mmekopi Kayole kidogo, kwa sababu imetoka Meru imeenda kama ile design ya Nairobi kabisa. Ile design ya Nairobi kabisa, uniform nini, everything was wow. Na nitasema kwa sababu ya hiyo na mimi nitajaribu. Unajua nimehesabu mlikuwa ngapi? Na mimi nitajaribu nione kama nitaenda nitafute pesa kidogo niwaongezee hiyo uniform ya pili. Kwa hivyo nikitoka nipewe leader wenu ndio tuweze kucommunicate, tujue hiyo uniform ya pili itatengenezwa namna gani, itatengenezewa wapi, ndio ile siku tukirudi hapa tena ikuwe imeendelea ama namna gani. Niseme leo ni siku ya furaha sababu tuko kwa kanisa. Your Excellency, kazi unafanya mzuri. It is good kuendelea kuongea ukweli na tuseme mambo ni mingi, lakini wenye walikuwa wanasema watagawanya hii mlima, I can assure you haitaweza kugawanyika. Ha? Watu wa Mount Kenya wakati wanakuja pamoja, hiyo ni ukabila. Lakini wakati wa Northeastern, wakati watu wa Nyanza, wakati watu wa Coast, wakati watu wa area zingine wanakuja pamoja, hiyo sio ukabila, hiyo ni maendeleo. We have to be very careful. Na mwenye anaandika hii script, the president himself, ni kwa sababu anajua nguvu ya mlima. Wakati mlima iko pamoja, anajua yuko shida, iko shida. And when people are uniting against him, hawawezi sema sisi ni wakabila. Wakati tulikuwa tuna unite tumpigie kura, hatukuwa wakabila. Saa hii tuna unite kusema hii maneno haiendi mzuri. Hawa watoto wetu hawafai kuuliwa. Hawa watoto wetu hawafai kukuwa abducted. Hii SHA haifanyi kazi. Kwani tulichagua serikali itusikize. And mimi najua there is nobody who possess the monopoly of knowledge. Ati yeye peke yake ndio anajua. Wangapi Meru mimi wananijua? Wangapi Meru wananijua? Before today, nani ni wangapi walikuwa wananijua? Hakuna. Were there demonstrations here in Meru wakati wa Gen Z? Kulikuwa na demonstrations? Lakini kwa sababu wanataka kuvictimize wale watu kutoka Mount Kenya, wanaenda wakisema ati Mejja Donk na wabunge wengine wa Nairobi wa Kikuyu ati hao ndio walikuwa wana mobilize Gen Z. Wa hapa Meru nani alimobilize? Hapa Meru nani alimobilize kama hamnijui? Wale walimobilize Turkana, nani alimobilize? Wale walikuwa huko kwao Eldoret, nani alimobilize? Lazima tuseme wanajaribu kupindua hii maneno waipeleke ati ni maneno ya nini? Ni maneno ya Mount Kenya. And this one I can assure them they will not succeed. We will continue fighting, lakini maneno ya kutugawanya hiyo hatutakubaliana na. Na mimi nawaomba tafadhali tuendelee kukua pamoja. Maneno ya Mount Kenya East, maneno ya Mount Kenya West, tuachane na nini? Tuachane nayo. Sisi tunasema tuende mbele pamoja na tunagoja ile direction utatuonyesha. Hii announcement sijaona kama umefanya mkutano na wazee wa Njuri Ncheke, Your Excellency. Hii wazee ya Meru sijui kama umefanya, lakini sijaona, na nilikuwa nataka mpaka kwa hiyo announcement tuhakikishe wazee wa Njuri Ncheke wako ndani, wameleta maneno yao.
Hawa mama wa Meru wameleta, wamekuja, wameingiza maneno yao hapo. Ndio wakati tunaenda kutangaza mwelekeo. Yeah? Tunajua ni mwelekeo, kila mtu anafanya nini? Hii maneno ya Martha Karua vile mmeshikana, tuko pamoja. Tunataka pia hawa wa Meru na hii chama yao akina Munya na chama yake pia tukae chini ndio tuende pamoja. Mungu awabariki na tunawapenda sana. Na nikirudi kwa hiyo kanisa yetu ya PCA, lazima nitume salamu. Lazima nitume salamu na niseme kuna kitu nilisoma hapa, kwa sababu nimeona kuna kwaya na kuna ingine nimesikia hiyo inaitwa nini? Yenye yao iko kwa YouTube. Kuna ile kikundi ya wamama na ingine ya kwaya hapa mzuri. Imenifurahisha sana. Mungu awabariki na tunawapenda sana.
Kanisa.